Mimi naitwa Ramadhani Muya.
Una umri gani Ramadhani?
Sasa hivi na miaka 37.
Okay. Hebu Lama, hebu tuambie ilikuwaje mpaka ukaanza kukadumbukia kwenye matumizi ya dawa za kulevya?
Kweli safari yangu mimi mpaka nilifikia hatua ya kujiingiza katika masuala ya madawa ya kulevya. Kweli kuna kipindi ambacho kilifikia nilianza kuhitaji kutumia mambo ya ujana. Ambao unajua si kama vijana mara nyingi mfumo wetu wa kimaisha unatokana katika ushirikiano vijana, kama unamwangalia mwingine anachokifanya labda na wewe kinakuvutia, unapenda kufanya. Labda nilikuwa napenda kuangalia muziki, nikiangalia kwenye TV naona mtu anaimba, anavuta sigara, anatoa moshi, na mimi nikawa natamani kuiga vitu kama hivyo. Kwa hatimaye kwanza nilianza kwa sigara, kweli nilianza kuvuta sigara, baadaye company ya marafiki, hata wenzangu wengine nilikuwa nasoma nao, kwa hiyo tulikuwa tunavuta bangi pia. Kwa hiyo ndio hivyo, hatimaye baadaye nijikuta nimezama katika madawa. Kwa sababu kama wanavyosema safari moja huanzisha nyingine. Kwa hiyo niliona nimefika katika safari nyingine ambayo sikutarajia kufika, lakini nikajikuta tayari nimezama. Na kama nilivyosema awali kwamba uhusiano pia wa urafiki tukiwa kama vijana mara nyingi unatutumbukiza katika matatizo, kwa sababu bila kuzingatia rafiki anakushauri nini au yeye mfumo wa maisha yake upoje. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja, hali yake yeye inaleta maambukizi kwangu au hali yangu mimi inapeleka maambukizi kwake. Kwa hiyo mimi kweli nilipata maambukizi mabaya pia kupitia kwa baadhi ya rafiki zangu, ambaye mwingine kweli alianza kuvuta madawa, lakini alinihamisha kutoka kwenye bangi kwenda kwenye unga.
Hebu hapo tuanze kwanza. Ulikuwa katika umri gani wakati ulivyoanza kutumia hizo dawa za kulevya? Au ulikuwa unasoma au ulikuwa uko mtaani ushamaliza shule?
Nilikuwa nimeshamaliza shule.
Level gani?
Nilikuwa nimemaliza, ilikuwa 2009 tayari nishamaliza form 4 tayari.
Okay, uko mtaani.
Niko nyumbani ndio.
Okay.
Ndio. Kwa hapo ndo nilipoanza kutumia madawa ya kulevya. Lakini kipindi hicho wakati nasoma bado nilikuwa navuta bangi. Bado madawa ya kulevya sijaanza kutumia. Lakini baada ya kukaa nyumbani kwa muda kabisa nilianza tena kutumia madawa ya kulevya ambayo yalinipelekea kunisukuma hadi kuingia zaidi ndipo. Sasa hata familia ikaanza kutambua kwamba mimi natumia kilevi cha aina ya heroin. Kwa hiyo kweli hali yangu ilizidi kuwa mbaya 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 mpaka hata nikapelekwa hospitali kwa sababu kwenda kunipima damu, wakapima mkojo, familia wakathibitishiwa na madaktari kwamba kweli huyu haumwi chochote, ila kwenye mkojo tumeona kwamba anatumia madawa. Kwa familia yangu pia iliweza kutambua kwa njia kama hiyo kwamba mimi ni mtumiaji wa madawa ya kulevya.
Wakati huo uko mtaani ulikuwa unawezaje kuafford gharama za kuweza kununua hizo dawa za kulevya?
Kweli ni mchakato ulikuwa, lakini kama unavyojua kwamba ukiwa tayari kitu kimeshaingia katika mwili ni kinakupa hali tofauti ya kuishi. Kwa hiyo unajua kwamba maisha yangu yalianza kutegemea madawa. Kwa hiyo kama unavyofahamu kwamba si binadamu tunategemea chakula, tunategemea maji. Usipovipata vitu kama hivyo unaweza ukafa. Kwa mimi hata mwili wangu kabisa kama nilikuwa sijavuta madawa na kuwa sina nguvu. Kwa hiyo inapaswa mimi nijitume sasa kwa njia yoyote ili niweze kupata pesa. Lakini mwanzo pia nilitafutiwa kazi, nilianza kufanya kazi, lakini pia kazi haiwezi kudumu kwa sababu muda mwingi natumia katika kuvuta. Kama sijapata hela inabidi niende nikatafute hela mpaka nivute. Muda mwingine nasingizia naumwa, lakini siumwi kwa sababu sina hela kuvuta ili niende nikafanye kazi. Na kwa ule uwezo wa kimwili, nguvu, ufahamu unapotea kabisa. Kwa hali kama hiyo pia kwangu kweli ilikuwa ni ngumu katika upanaji wa kipato. Muda mwingine nisukuma hata kuiba.
Au matukio ya wizi hukuwahi kufanya?
Nilikuwa mwizi. Nimefanya bwana, mimi nisikudanganye. Hiyo usidanganye. Hamna mteja aliye mwaminifu. Hiyo kamwe katika maisha yangu mimi toka nimeanza kuvuta mpaka sasa hivi. Hakuna, mimi sijamuona mteja ambaye mwaminifu. Wateja wote ni wezi tu. Ni wezi.
Sasa kwenye huo wizi huo ulikuwa unaiba nyumbani au ni jamii yote kwa ujumla? Sasa akikaa vibaya umepita naye
Nilianzia nyumbani. Nilianza nyumbani kwanza kwetu, sababu walikuwa kwanza wameanza walikuwa wanafuga kuku. Kwa hiyo mimi nilikuwa naingia bandani, napita na kuku hata wawili watatu, nawatia kwenye kiroba.
na kuku.
Kuna Mpemba anauza kuku au kanga, nampelekea tena, mchinjia kabisa ili asinipe usumbufu.
Jinsi ya kutoka pale nyumbani.
Hela iwe imenyoka.
Kwa nikifika kiroba kina damu, vipi? Naambia tayari nishakuulia bwana, nigee changu. Kwa hiyo labda nanunua shilingi 6,000, mimi namuuzia hata 4,000. Kwa kuku watatu 12,000 mimi nishaunga naenda kuvuta. Kwa hiyo hali kama hiyo iliendelea nyumbani, mama anagombana na yule mkaka ambaye anasimamia zile kuku pale nyumbani. Mbona kuku wanapungua? Ah, mama alikufa. Ah, mbona unionyeshe kuku waliokufa? Ilienda hatimaye sasa yule kaka alinigundua mimi sasa kwamba ni huyu. Na mimi nilijua kama yeye ni mlevi. Kwa hiyo nilikuwa naweza kaa na 1,000 mfukoni. Na wewe bwana Luka, basi nenda kanunue chupa moja.
Okay.
Kwa sababu anapenda.
Kumbe wewe unataka alewe ili uweze kufanya timing zako.
Ndio, lakini licha ya kulewa tu. Mimi najua sehemu inapouzwa ile gongo ni mbali kidogo. Kwa hiyo anapokwenda mpaka arudi, mimi tayari nisharekebisha huko. Sababu kufuli zenyewe hizi ndogo tu za kupachua. Kwa hiyo nikipachua nikiingia nakamata wawili watatu nakunja, narudishia kufuli natulia.
Kwa siku ulikuwa unaweza kutumia shilingi ngapi kwenye dawa za kulevya?
Kwa mara ya kwanza nilipokuwa naanza nilikuwa naanza kutumia 12,000 mpaka 16,000 mpaka 20 kwa mara ya kwanza, lakini baadaye nilipozama zaidi nilikuwa natumia hela nyingi kweli.
Okay.
Hela nyingi zaidi kwa sababu nikipata kama 50,000 mimi na maana naweza nikakaa tu kijiweni nibandika bandua. Navuta na kulia na sizi kidogo, mtingo ukiisha naamsha tena. Yaani nimenyanyuka labda nimezunguka zunguka tu, lakini sio mbali na maskani yani, kwa sababu na uhakika mfukoni nipo vizuri.
Lazima urudi.
Kwa hiyo lakini ninapotumia hela inapokwisha napaswa kuitafuta tena. Kwa sababu baada ya masaa mawili au matatu kuna maumivu makali yanakuja tena, nasikia rosto. Kwa hiyo nitafanyeje? Labda ishaingia kiza usiku, usiku utafanya kazi wapi? Ndio tunapita palasu palasu sasa. Unakuta kitu kimekaa uani vibaya, wenyewe wamejipindua, umenyanyuka nacho. Unaenda unaunga, usiku ule unapata maponaji ya kulalia na kuamkia asubuhi, uangalie siku tena inaendaje. Kwa hiyo ni maisha ya hatari kweli yani.
Okay, sasa Lama, hebu tuambie kwa sasa tunakuona ni kijana ambaye tayari uko vizuri tu, uko smart na unajielewa hata unavyojieleza. Hii imewezekana vipi wewe kurudi kuwa kama hivi ulivyo leo?
Kwanza kabisa kwangu mimi namshukuru mama yangu kwa sababu kweli mimi nilipokuwa navuta madawa ya kulevya familia nzima walinitenga. Wote naweza kusema walinitenga, ama hata mmoja alionyesha ushirikiano kwangu, lakini mama kweli mimi hakuniacha kwa sababu kweli nilikuwa namtendea matendo makubwa zaidi nimemfanyia mama yangu, lakini nilishangaa yeye ndo kwanza alizidi kunikumbatia. Lakini mimi nasema mpaka hivi nimefikia ni upendo wake kwanza yeye, ambaye naweza kusema kwamba Mungu alimtumia zaidi yeye sana kwa kunipigania mimi. Mamangu alikuwa anatoka kazini na alipokuwa stendi hawa changamoto alikuwa anagawa vipeperushi. Kwa hiyo alipata kipeperushi cha changamoto Matumaini, shirika la kuwasaidia waathirika wa madawa ya kulevya. Na kwa sababu alikuwa anajua kwamba nyumbani kwake kuna mtu mwenye tatizo kama hilo, yeye alikichukua.
Yeah.
Na alipofika nyumbani alinitafuta kwa muda kama siku 3 4 alinipata. Na alinionyesha kile kipeperushi, akaniambia soma, nikakisoma, nikawa nimekielewa. Akaniambia vipi, unaonaje? Uko tayari? Nikamwambia nitakujibu, sababu muda huo nilikuwa sijavuta, kwa hiyo nilikuwa sina muda wa kumjibu chochote, sababu akili yangu yote ipo kwanza nipone mimi maumivu yangu ya losto ndio niongee naye.
Yes.
Kwa hiyo nilitoka nikaenda nikavuta, nikarudi nyumbani tena, akaniambia vipi, mbona unijibu? Nikamwambia mama, nimekuelewa, mimi nitakujibu. Akasema sawa, lakini mimi hichi nakiweka ndani, siku yoyote utakayojisikia unahitaji kuwa huru kwa hayo maisha yako unaoishi uniambie.
Niambie.
Nikamwambia sawa. Kwa mimi niliendelea kuvuta, ilikaa kama miezi mitatu hivi. Ila kuna tukio lilitokea katika mishemishe zangu. Kwa hiyo ile tukio lilinisukuma mimi kurudi tena nyumbani kwenda kuambia jamani, hapana, nipeni msaada, mimi sasa nataka kuacha. Ilikuwa ni tukio la wizi katika kurupu kurupu, kweli nilikoswakoswa, na maana kama ningekamatwa nilikuwa nakufa, kwa sababu mwenzangu nilimwacha katika hali mbaya, ingawa naye alipona, lakini ni kwa sababu tu ya watu ambao wanamfahamu. Kwa mimi ile hali ilinisukuma kuja kuomba msaada nyumbani ili niondoke hata ile eneo la pale nyumbani nisionekane kutokana na lile tukio. Kwa hiyo kweli nilivyomueleza mama akaniambia sawa, lakini kuna nini? Nikamwambia mimi mwenyewe nimeamua. Akaniambia sawa, mimi naenda kazini, ila Ijumaa tutaenda kwenye ofisi yao hao jamaa. Nikamwambia mama, Ijumaa mbali, kesho twende. Kwa sababu ya ile tukio, baadaye kuja kupata taarifa bwana mwanao alifanya hivi na hivi na hivi, na yeye akaona hapana, Ijumaa kweli isifike.
Ijumaa kweli isifike.
Basi akasema kesho tutaenda. Kweli tukaja Salasala pale ofisini kwao, Kaongea nao wakanielekeza, basi shirika letu tunatoa huduma ya kuacha watu madawa ya kulevya, bangi, sigara, pombe, unga.
Mm.
Wewe unatumia nini? Kama mimi natumia unga, madawa ya kulevya.
Mm.
Nikamwambia sawa, uko tayari? Nikamwambia mimi niko tayari.
Mm.
Wakaniambia sawa, lakini mtu ambaye yuko tayari hawezi kuletwa hapa na mama yake.
Mm.
Unapaswa uje mwenyewe.
Mwenyewe.
Mama alilia, aliwapigia magoti, aliomba jamani msaidieni asirudi leo. Akasema mama hatuwezi. Huyu aende kama kweli anahitaji aje mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo nirudi nyumbani tena. Baada ya siku 3 alizonipa nikarudi mwenyewe pale kwenye kituo.
Mm.
Fika pale bwana, nimekuja. Umekuja Alama? Sawa, karibu sana. Kwa hiyo vipi sasa uko tayari kweli? Leo umevuta? Nikamwambia nimevuta kwa sababu unajua siwezi kuacha kuvuta.
Mm. Unauaga waga.
Ananiambia sawa, hamna shida. Sasa unapaswa kurudi tena nyumbani. Uende ukapige picha x-ray 3 na upige na nani yake x-ray ya kifua.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Nikarudi nyumbani nikamueleza mama, lakini aliona kama nimemletea ujanja ili nipate hela kuvuta.
Mm.
Kwa hiyo alimpa hela dada yangu, tukaenda naye hospitali Ilala, nikapiga ile x-ray, baadaye nikapiga na zile picha passport size.
Mm. Mm.
Tulipopata ujumuisho wa vitu vyote, ilikuwa ni siku ile ile.
Mm.
Nirudi tena Changamoto. Kwa hiyo walinipokea, nikaletwa hapa katika kituo chao cha Changamoto ni Matumaini.
Mm.
Kwa hiyo nikaendelea kupata huduma ya kuacha madawa ya kulevya.
Mm.
Ingawa nilipita katika wakati mgumu, lakini nilikuta watu ambao na wao walikuwa huko, waliishi ndani ya madawa.
Mm.
Kwa hiyo walielewa jinsi gani mimi ya kuniendo mpaka na mimi niweze kusimama.
Mm. Mm.
Kwa pia kwa jambo hilo namshukuru Mungu mpaka leo mimi nipo kama hivi.
Mm.
Sasa umepita muda kweli, hata nayo simulia na simulia tu basi, lakini nimeshasahau.
Mm.
Yaani nimesahau kabisa.
Yeah, okay. Una muda gani mpaka sasa hapa Changamoto?
Changamoto sasa hivi na muda mrefu.
Mm.
Siwezi kusema muda gani, lakini
Miaka kama ni mingapi ukikadiria?
muda mrefu sasa hivi. Sasa hivi huu sasa naweza nikajumuisha nafika miaka 7.
Miaka 7. Ah, okay.
Ndio.
Sasa hatuna mpango wa kurudi uraiani tukaanzisha labda maisha ya familia?
Hamna, mimi nyumbani naenda nyumbani na familia kabisa, napenda niwe na familia, lakini mimi sasa hivi kweli kwa sababu mpaka nimefika hapa ni kwa sababu Mungu ametaka nifike hapa.
Okay. Yeah. Mm.
Kwa mimi mara nyingi sana ninapozingatia sipendi kuzingatia peke yangu. Mimi napenda kuzingatia pamoja na Mungu.
Mm.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaponipa nafasi mimi ya kufikiria, lakini nikiwa na yeye mimi nafikiri tofauti sana.
Ah, okay. Mm.
Na naweza hata kuamua tofauti sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi na tamaa ya ujana, kuwa na familia, niwe na mke, na niwe na maisha yangu.
Yes. Yeah.
Hata familia yangu pia mara nyingi wananisukuma kwenye hilo jambo. Vipi mpango wa kuoa sasa?
Mm.
Nyumbani hapa njoo kae vipi?
Mm.
Nawaambia hamna shida, msijali. Kila kitu kinaenda kwa wakati wake.
Subirini kidogo. Mm.
Hamkutegemea kama ningeacha madawa.
Yeah, lakini iko vizuri sasa.
Niko vizuri. Hamkutegemea kama nyinyi mngeweza kurudisha amani yenu ndani ya mioyo yenu.
Mm.
Lakini leo mimi nipo hivi, nyinyi mnafurahia.
Yeah.
Unaona, walikuwa wanawacheka sasa hivi wao ndo wanalia, watoto zao sasa ndio wameingia mle. Umeona? Wanajaribu hata mimi nikija hapa nyumbani wanakutumia labda mama, wanamwambia mwambie basi Lama aongee na mtoto wetu.
Mm. Mm.
Yeye amewezaje wezaje? Na mimi nawaambia sawa, nikipata muda nitaongea naye.
Mm.
Kweli wengine nakutana nao na washauri wanakuja hapa, wengine wanaoshindwa wanaondoka, wengine
Mm. Na ulisha kuleta vijana wenzio kutoka mtaani kwako?
ndio kabisa kabisa.
Ah, okay.
Wapo wengi tu kweli kabisa, wengi. Wapo wengi ambao wao hawakuweza kukaa kwa muda mrefu kama mimi, kwa sababu wao pia walikuwa na mtazamo wao tofauti.
Mm. Okay.
Ndio, lakini mimi kweli mpaka muda huu naona nipo hapa ni kwa sababu Mungu ametaka niwepo hapa.
Yeah.
Kwa sababu pia niliweza kuzingatia mimi safari yangu ya maisha nilipotoka, nilikuwa nastahili kufa kabisa.
Mm.
Lakini kama Mungu ameweza kunirehemu mimi kuwepo hapa mpaka kipindi hichi, namshukuru kwa jambo hilo, lakini nitasema tu kwa kinywa namshukuru, lakini cha kumpa yeye aridhike nini?
Okay. Mm. Mm.
Hakuna. Kwa mimi mwenyewe nimeona moyoni mwangu nimeguswa, mimi nimeamua kukaa kutulia hapa kwa ajili pia kuwasaidia vijana wenzangu ambao nao wanakuja, ambao wameathirika na madawa ya kulevya.
Okay. Unaambia nini vijana ambao tayari wako mtaani, labda nao wameingia kwenye dawa za kulevya au wengine tayari ndio wanataka kushawishika kuingia kwenye dawa za kulevya?
Mimi naweza kuanza na yule ambaye bado kweli wajitahidi sana kuyakimbia madawa, kwa sababu madawa sio rafiki, wala madawa hayana undugu na mtu.
Mm.
Yaani ukianza kutumia kadri unavyotaka kujitahidi kutoka uwezi.
Mm.
Kwa hiyo ni kudra ya Mwenyezi Mungu, yeye afanye kitu wewe uweze kutoka.
Mm.
Lakini mara nyingi kutambua inakuwa ni ngumu, kwa sababu anaweza hata akaja mtu, Mungu akamtumia mtu kukwambia wewe bwana unachokifanya sio sahihi, lakini bado ukapenda nini kufanya.
Mm.
Kwa hiyo wale ambao bado hawajajiingiza kwenye madawa ya kulevya, kweli mimi sizungumzii tu hata madawa ya kulevya.
Mm.
Hizi starehe ni Ni hatari hasa kwa sisi vijana, kwa sababu mambo ya starehe ndio yanasababisha sisi kuingia hata katika starehe zingine ambazo hazina faida yoyote katika maisha yetu.
Mm. Mm. Na inakuwa ngumu kutoka.
Na alafu baadaye inakuwa ngumu kutoka. Hata pombe, unapenda kunywa pombe labda, lakini pia unaangalia vipi.
Mm.
Kwani usipokunywa pombe hauishi?
Mm, kweli.
Unaweza kuishi.
Mm.
Usipovuta madawa unaweza kuishi pia.
Mm.
Kwa hiyo mimi nasema tujitahidi vijana kweli, tuangalie, sababu sisi tunategemewa sana na taifa letu, ni nguvu.
Mm.
Sababu mzee hawezi kufanya kazi, kijana ndio mwenye nguvu, ndio mchapakazi.
Naam.
Kwa hiyo kweli sisi tunapaswa kujiangalia pia maisha yetu. Tuna familia nyumbani, wazazi, mimi pia nikiangalia, kwa sababu sasa wanahitaji msaada wangu. Kwa hiyo nisingekuwa kama hivi leo, wangepata wapi msaada?
Mm.
Kwa sababu mimi naweza kuwasaidia, lakini baada ya mabadiliko.
Mm.
Kwa ambaye bado akijamtokea ajikinge ile isiweze jambo kama hilo kumtokea. Ila kwa wale ambao wanatumia mpaka sasa madawa ya kulevya,
Mm.
mimi nasema kuishi bila madawa inawezekana.
Mm.
Ila cha msingi ni kubadili nia, kusema inatosha.
Yes.
Arosto haiui, ila madawa ya kulevya yanaua. Kwa hiyo unaweza kuacha, ingawa utapata maumivu makali, ile ni arosto. Wewe huwezi kuua.
Mm. Mm.
Yenyewe haiwezi kukumaliza. Ila madawa ya kulevya yanakumaliza, yanakumaliza. Au ukiendelea kuvuta yenyewe inazidi kukutandika.
Mm.
Lakini arosto, mimi nasema tena arosto haiui. Kwa yule ambaye anaendelea kuvuta, arosto haiui, ila madawa ya kulevya yanaua. Kwa hiyo ni bora kuachana na ulevi huo, sio ulevi mzuri.
Mm.
Unaturudisha nyuma kimaisha, tunapoteza familia. Hata wazazi wetu pia tunawaumiza sana kwa kweli, kwa sababu wametulea, wametusomesha, lakini baadaye tunajikuta tumeingia katika mikumbo kama hiyo.
Mm.
Lakini pale tunapopata kujitambua, tupige hatua, tuachane nayo. Haina faida katika maisha yetu.